Kazi ni kitu muhimu sana katika maisha na vipo vitu ambavyo lazima uvizingatie katika kazi yoyote ile. Kitu cha kwanza ambacho ni cha muhimu sana katika kufanya kazi, uwe una kazi au uwe haujawahi kuwa na kazi, ni afya. Lazima uwe na afya yako ili upate kuboresha katika kazi yako. Katika nyanja yoyote ile unahitaji afya, kwa sababu watu walio na ugonjwa, wakati mwingine mnapokuwa mmegonjwa sana, makampuni yanaamua kuwaweka kando. Yanaamua kuwaweka kando kwa sababu wanahofia kwamba hutafanya tena vizuri kazi yao. Hivyo inabidi uhakikishe kwamba unafanya lolote liwezekanalo ili kazi yako iwe vizuri. Na ili iwe vizuri unahitaji afya, unahitaji afya. Na hivyo utofautishe afya na ulemavu, kwa sababu kuna mtu mwingine ambaye anaweza akawa na ulemavu wa mkono, alafu baada ya kupoteza mkono mmoja, Mungu anafanya maajabu, ule mkono aliobaki nao unafanya kitu ambacho kinaweza kukushangaza hata wewe uliye na mikono miwili. Hivyo hakikisha kwamba unaimarisha afya yako vizuri na uwe nayo, kwa sababu usipokuwa na afya huwezi tumika bila kuwa nayo. Usipokuwa na afya huwezi kufanya kazi vizuri. Hivyo hakikisha unakula vizuri, unalala vizuri, unafanya mazoezi ili afya yako iwe imara, na hivyo utakuwa mbora katika kazi yoyote ile unayotamani kuifanya. Kitu cha pili ambacho lazima uwe nacho ni watu. Angalia namna unavyotunza mahusiano yako. Mtu ni watu. Mtu sio kisiwa ambacho kinaweza kikaishi chenyewe kwa kujitegemea. Hapana, wewe ni mtu na una mahusiano na watu wengi. Lazima utengeneze mahusiano vizuri sana. Unapoyatengeneza vizuri, unahakikisha kwamba ile ni rasilimali ambayo lazima uitunze. Unaweza ukawa haujui mahali palipo fursa ya kupata kazi, halafu mtu mwingine akakujuza. Unaweza pia ukawa ni kiongozi, lakini watu unaowaongoza wanahitajika, kwa sababu huwezi kufanya kazi zote kwenye ofisi. Unawahitaji watu wa chini yako ili kazi yako ipate kuboreka. Hivyo angalia namna unavyotunza mahusiano yako. Kitu kingine ambacho ni cha tatu ni vitu au vyombo. Katika kila kazi kuna vyombo vinavyotumika, na hivyo unahitaji kuwa na vile vyombo ili upate kurahisisha kazi. Kwa mfano, wewe ni seremala, unahitaji nyundo, unahitaji misumari, na vitu hivi lazima uwe navyo. Unaweza ukawa ni fundi cherehani, unahitaji makasi kwa ajili ya kukata mavazi ili uweze kutengeneza mitindo mipya ambayo ni lazima uitengeneze ili upate kuwavuta wateja wako. Hivyo unahitaji vyombo vinavyokuwa sahihi, vinavyokuwa bila matatizo. Kwa mfano, wewe kama vile nimemaliza kusema ni fundi cherehani, unahitaji pia mashini ya kushona. Alafu unapata mashini za kisasa, vyombo vya kisasa unavihitaji ili uweze kufanikiwa katika kila kazi. Kitu kingine ambacho ni cha nne na ambacho ni cha maana sana ni wakati. Waliofanikiwa ni watu ambao katika maeneo ya kutunza muda ni watu bora sana. Wanatengeneza muda wao, wanatengeneza vitu ambavyo vinaendana na muda namna walivyojipangia. Hivyo muda usipojua kuutunza, huwezi kufikia mafanikio yako katika kazi. Huwezi kufikia malengo yako katika kazi ikiwa wewe ni mtu ambaye bado hujajua namna ya kutunza muda. Jifunze kutunza muda, na mojawapo ya vitu vya kuepuka ni kugairisha mambo. Kitu ambacho ungekifanya katika dakika 2-3, alafu unasema hiki nitafanya kesho, hiki nitafanya siku nyingine. Hivyo unajikosea mwenyewe katika maeneo ya kutunza muda. Kitu cha tano ambacho nacho ni cha muhimu sana ni maarifa au elimu. Katika kila kazi kunahitaji maarifa fulani, na maarifa tunaipata kwa watu au shuleni. Tunaweza tukasomea maarifa ili tupate ile elimu ambayo inayohitajika katika kazi zetu. Hivyo ongeza maarifa. Kama unajua haujakuwa mbora sana katika maeneo fulani au katika elimu uliyoisomea kuna kitu ambacho kinachokosa, ongeza skills ili upate kile kitu ambacho kinachohitajika katika kazi. Pengine kwa ajili ya kuwaongoza watu unaowaongoza, kuna masomo ambayo yanayohitajika ili upate kuongezea namna ya mahusiano pamoja na wale watu unaoshinda nao pale kazini, unaongeza maarifa. Ikiwa ni katika ufundi, kuna mitindo mipya ambayo imetokea katika kazi fulani ambayo unaoifanya, nenda ujiongeze. Kwa mfano nichukue, kwa sababu ninapenda kazi sana ya kushona mavazi. Unajua mafundi cherehani ni watu ambao wanatengeneza mitindo mbalimbali ya mavazi. Alafu wewe ulijifunza kazi ile miaka ya 90 na ukajifunza mitindo ile ya 90 ya miaka ya 90. Alafu leo katika mwaka wa 2023 unatushonea mitindo ya ule mwaka wa 90. Sisi sio watu tena wa ile miaka, tutengenezee mitindo mipya. Na hivyo usiwadharau wale ambao wanatengeneza mitindo ya kisasa na kuanza kusema jamani, sisi tulitumika enzi zile za zamani, mitindo ile ya kisasa haina maana. Nenda ujifunze kwao, inaweza ikakusaidia ili upate kuboresha pia kazi yako. Kitu cha sita ni bidii.
Mtu mvivu siku zote ni maskini, na ugundue kwamba maisha sio magumu kama alivyosema David Kekichi. David Kekichi anasema ya kwamba maisha sio magumu kama ukitaka kuyachukulia kwa ule unguvu wake, lakini yatakuwa magumu pale unapoamua kuyaishi kirahisi rahisi. Unapenda kusaidiwa sana, unapenda kupewa sana, wewe ni mtu wa kuomba sana, hivyo kwako maisha yatakuwa magumu kwa sababu siku zote hutakuwa na watu wa kukupatia. Lakini ukigundua kwamba maisha yanaomba ujitume sana, uwe na bidii sana, kwako maisha yatakuwa mepesi sana. Ndio huo msemo wa David Kekichi unatafuta kutuambia. Na hivi vyote vinahitaji pia pesa, kama vile hatua ya mwisho. Pesa zinahitajika ili upate kuboresha kazi yako au ili upate kuanza kazi yako. Kwa mfano, wewe ni fundi na unahitaji vyombo mbalimbali ili upate kuanza ile kazi yako nyipya ambayo unatamani kuifanya. Hivyo unahitaji pesa ili upate kununua, na pesa unaweza ukazipata katika rasilimali mbalimbali. Hivyo katika masomo yetu yatakayokuja tutakufundisha namna ya kupata pesa ili upate kununua vyombo vya kwanza nayo kazi, au namna ya kuzalisha pesa ulizo nazo tayari. Hivyo gundua ya kwamba pesa sio suluhisho kwa matatizo yote ulio nayo. Hapana. Kwa sababu kuna mwandishi fulani ambaye amesema kuwa ikiwa unadhani kuwa pesa ni suluhisho kwa matatizo yote ulio nayo, hutachelewa kugundua kwamba pesa ndiyo chanzo cha matatizo yote ulio nayo. Anamaanisha nini? Watu ambao wanadhani kwamba wanaweza kusuluhisha tatizo zao zote na pesa na kudharau mambo mengine yanayotangulia, wale ni watu wenye stresi sana, kwa sababu kila mara wanatafuta pesa na hawazipati. Hivyo utagundua mwingine anapozipata analewa, anazini, alafu huko anapata magonjwa, au baada ya kulewa anapambana. Hivyo pesa kwake itakuwa chanzo cha nini? Cha tatizo. Hivyo yale ni mambo 7 ambayo lazima uyazingatie ili upate kuboresha kazi yako, au kama unataka kuanza kazi, ni mambo ambayo lazima uyazingatie. Sijui wewe una tatizo katika nyanja gani? Je, ni katika kutunza muda au ni katika kutunza mahusiano? Ikiwa kuna kitu ambacho tunaweza kukusaidia, andika kwenye comment pale chini, lakini usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata masomo yetu. See you.